Mzee Kitambi ameiba pesa.
Hakuna pesa moja tumekula hawa watu wote.
Hadi utaita kitambi. So huyo amebeba watoto sijui wangapi kwa tumbo.
Wacha.
Ona kula do ya watu, unapewa mimba.
Jana wa gari. Yeah, alale ndani.
Mimi sijakula ndoo yako hata moja.
Juu hata hakuna pali tunaipelekana bana. Juu mjamaa kanika mtu ananyesha juu kako na mimba.
Ingia ndani.
Unajua sitakangi mtu anashika damu yetu bana.
Hujawahi ona.
Ni kweli.
So ni mimi anachezea.
Hebu ongea naye. Hebu ongea naye, anakudanganya.
Sikia mzee. Huyu kijana yako akipatwa na kitu usiwahi uliza, yani nitamtendea kitu mpaka hutawahi msahau hata we mwenyewe.
Ni nani?
Eh, si.
Esi. Esther.
Eh.
Huyu ni Esther, Esi.
Mimi nilikuwa nataka kusurprise. He? Naona sasa umeanza kusema ni kina Esther, sijui kina Maureen.
Si unipatie surprise kwanza.
Surprise ni kofi.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. So, kwanza geuza kamera. Umemwona? Nani huyo? Mzee. Unamjua huyu?
Simjui.
Umjui? Hataki kukufika na anaruhusu kuna ulikuwa unamuuliza nini? So kuna swali ulikuwa unauliza mzee.
Mimi nilikuwa nimekaa hivi kwa Madam Rose. Madam Rose, she is my auntie bana. Ndio mjue mamangu ni Mkisii. Nikaenda kumuuliza. Juu nilisikia huyu mama alikuwa na senti ya Kisii, pia kuna Kisii mliongea bana. Huyu mama ni Mkisii, nikaenda nikauliza. Kumbe hii Kasarani kuja huku, kumbe ako huku chini Choka. Kumbe nilikuwanga napimwa auntie yako fulani yako Kasarani, alikuwa ananiambia Kasarani.
Akochoka. Na wewe ulikuwa ukipita Kasarani. Na wewe unapita Njiru unaenda Kasarani.
Sasa ndo juzi juzi nikapata namba yake nikamuhola, akaniambia kwa hapa Choka. Na sasa ikabidi nimekaa msaa. Leo nimekaa hivi tukaongea ongea. Si unaona hadi nimepiga white.
Upige white unafanana hata ukikaa kwa gari huwezi onekana.
Ule ni Kate mwingine bana. Ni Kate mwingine bana. Leo na bright eh, leo na shine.
Leo umeng'ara.
Lakini unaona vile leo sina moods. Nimepigiwa story fulani.
Na nani?
Huyo my auntie, yani Madam Rose my auntie.
Anti yako.
Niambia ati venye sijui ni baba fulani hapo anaitwa Mike. Ni Mike.
Alimkula pesa.
Nilimkula do. Sana nataka kujua who is that Mike.
Siisha hiyo mautaki, unataka tu ujue kweli kweli.
Wewe unajua tu mi nikisikianga lazima nifuatilie.
Mzee Mike amejificha wapi?
Mike saa hii hayuko, aliendanga, hajawahi rudi.
Sasa kumbe unasikia venye amejielezea.
Nasikia venye amejielezea, lakini alikuwa wapi kwa hiyo muda yote? Alikuwa amepotelea wapi juu? Saa hii ndio unaingilia.
Sasa wewe, mbona naniuliza nilikuwa wapi?
Juu sasa kama hiyo muda iliisha na kukaingia Winista.
Winista ama wewe unataka ama anataka mtoto wako?
Zi, mi unajua John Cena unanijua.
Ama unataka msichana unataka kupea Winista Mike, unataka Mike.
Ai, mi sitaki mtu. Mi nimekuja tu, hii ni kesi bana. Unachokozaji my aunt. Huyu ni my aunt ba.
Hatukatai ni andi yako, lakini si walikuwa wameselekea na kina Mike. Na mimi sasa tukafika mahali tukaona hawawezi endana na Mike. Tunaona hata kama alikuelezea walikula ndoo, ndoo ni mambo yao walikuwa wanafanya tu.
Acha nikuulize, mwenye kukula do ndio nani John Cena hapa hivi sasa?
Mtoto wake. Na wewe labda alionja kidogo.
Huyu mjamaa hawezi kosa kukua ameonja ba.
Sijaona kitu mimi hapo.
Huyu mjamaa ameonja hiyo do, acha kunipeleka hivi hivi.
Hapo juu sijaona.
Kwani unaweza kana mtoi ache kukuspoil?
Kwani hakuna kitu alinipea mimi.
Azi, huyu mtoi amekupea do bana.
Hawakunipea kitu.
Na nikisikianga jina do nagonjeka.
Ndoo sijaona mimi hiyo. Hata sijui ilikuwa ngapi hiyo pesa by the way walikula. Si walinunua plot huko chini.
Sikia, hiyo plot ni yake. Unasikia mshamba, plot ni yake, hataki kusema ukwe.
Si yangu.
Ukweli.
Hataki kusema ukweli.
Kwa hivyo anaonyesha ushamba wake hapa.
Unaonyesha ushamba aji hapa ba.
Wacha hizo. Hii plot ilikuwa ya Madam Rose na alionyeshwa na Mike. Naona.
Na alafu Winista huyu mwenye ulileta sasa umepea kijana wako msichana, si ndio?
Alafu Minister akaingia. Ndiye ni.
Huyo msichana umemkula pesa, yeye analia. Unajua?
Minister si kula pesa ya Minister.
Jamaa ni kukula do.
Yeye amekula pesa.
Mbona umenipeleka hivi badala uniambie ni huyu ba?
Mimi si kula ndo hata ya Minister. Minister ni ile kitu, sinajua sasa saa hii Nairobi hata ukiuliza mtu barabara mpaka utoe chai.
Huyo nafaa nimpigie tu saa hii.
Mimi hakuna pesa ya Minister nilikula hata ya Madam Rose. Na kama alikuelezea hivyo ni kama hiyo naona ni kama alikudanganya. Na yeye ako wapi anti yako kama nilikula ndoo yake?
Anti yangu nimekaa kumuona, sasa ikabidi nimepigia John Cena nikaa, mnacheki. Juu mimi sitakangi kesi mtu achokoze mtu wa familia. Pia mimi sichokozwangi.
Sasa kama
Mbona mnichokoze?
Ukimchokoza niko umenichokoza.
Sasa alikuwa amekuletea umtetee ama ilikuwa inaenda aje?
Nipewe namba ya Winista.
Eh?
Halo.
Si. Mimi nimekuja tu kujua hiyo do imeendaje.
Hello.
Juu pia mimi saa ingine inafika mahali namuitisha na niambiangi.
Niko choo kama niko kwa Madam Rose. Kuna issue kidogo tuko nayo hapa, tuko kwa kamera, case kidogo tuna juu watu wameenda polisi. Hata huyo ni DJ Jemo. Ni DJ Jemo ndio anaongea. DJ.
Hey,
Uko wapi? Maana sisi tuko hapa choka.
ndio mimi nakuja, ndio mimi huyu nakuja like 15 minutes hapo hivyo. Ndio nimefanya nini?
Kwa Madam Rose, kuja kwa Madam Rose uone usikize pia hii case kidogo. Kuna mahali kuna pesa imeibiwa.
Sawa sawa. Ngoja nikuje.
Kuna mzee huyu mzee Kitambi ameiba pesa msichana mwingine.
Nani?
Kule Kitambi.
Eh.
Kuja kuja.
Sawa sawa, ngoja nikuje baba.
Hapo hakuna pesa moja tumekula hawa watu wote.
Ah, yes, hadi wewe Johncena pia utaita kitambi ba.
Hata
Hadi utaita kitambi.
hapo hakuna.
Unajua kuna kitambi na kuna mwenye amebeba quadrats. So huyo amebeba watoto sijui ngapi kwa tumbo. Na hata sijui miezi ni ngapi yako kufika azae.
Wacha kuongea. Unaona? Wacha kuongea hivyo. Mimi nimekula ni mali yangu venye niko.
Hiyo si mali yako ba.
Hii ni mali yangu.
Mali ya wasichana wa Gulf.
Ona kula do ya watu unapewa mimba.
Na hata cheki, hata mimi naweza mlea hata yule na Madam Rose.
Ki huyu ba.
Unaweza mlea?
Naweza walea na Madam Rose.
Huyu. Kwa hivyo umempenda.
Mimi pesa niko nayo, acha hiyo nani.
Kwa hivyo umempenda.
Sasa mimi
Sijampenda.
Unataka
Sasa nampenda kwa nini?
unanilea hau? Mimi unaweza nilea aje ba?
kama nani?
Ndio unaona sasa ni kama sina kitu.
Mimi kama mamangu alishindwa kunilea, we ndio nani?
Alafu mimi niko na kitu.
Wewe uko na kitu gani ba?
Usinione hivyo useme ati ni kama nategemea hiyo.
Hii ni mimba, mimi hakuna pale ninaweza peleka msi yako na ball.
Hakuna hapo, hakuna ndio mnasema hapo nilikula.
Ai.
Hiyo ni ya kuwekelea tu. Si uende huyo anti yako kuja na yeye.
Wewe ndiye huyo. Mimi ndo nimekuja kusimama on behalf, lakini ako tu.
Asikii poa, ni mgonjwa.
Unajua umemfanya kaka mgonjwa
Ni mgonjwa?
Maana kuna ile nini, kuna story mingi wewe umefanya kuwa mgonjwa nini, mnakula pesa.
ba.
Hapana, mimi sijafanya kuwe mgonjwa.
Kumbe wewe ndio ulimset kwa yule mbaba alikuja na claim mtoto wake, wewe ndio ulimset.
Saa zingine inakuanga kwa ule bwana yake.
Wewe ndio ulimset. Kwa nini?
Sasa kama ako na bwana yake, kwa nini asirudi kwa bwana yake wachana na Mike? Sio Isa arudi kwa bwana yake tu.
Mbona ulimset?
Mimi sikumseti.
Ni wewe umemset.
Najua ni kama hata yeye alifikiwa akaona mahali imefika. Akajua ako na patikani.
Mteja. Huyo
Winista.
After kukula do.
Winista ni mteja.
Ni mteja after kukula do.
Winista hawezi onekana. Si mteja.
Umekula dosa ni mteja.
Winista by the way hata ni kama amerudi nje.
Hadi nikata alimnyonya hadi simu ba.
Kama simu umemnyonya simu.
Huyo alimnyonya hadi simu.
Sijamnyonya simu. Simu yake ako nayo.
Acha ni.
Jaribu tena usikie itaenda tu. Kama yuko ujue network hakuna.
Mjamaa vile ako hivi anakatu gaidi.
Umejuaje wewe network hakuna?
Si unajua saa zingine kuna nyumba hazina network.
Anaitwa Winista.
Winista ako hapo. Utampata. Sasa umesema anti yako ni mgonjwa. Ni mgonjwa nini?
Ai, hata nikikwambia sasa unaweza mshughulikia na what?
Kwa nini usimgusie?
Unaweza mshughulikia na what?
Naweza tafuta Mike bahali yako nimwambie Madam Rose ni mgonjwa.
Acha tu nikwambie. Unajua sisi ushaisikia Wakisii akina nani?
Tukatai. Lakini ungesema vizuri useme ni fresa, ni sukari, ni nini imemwangukia.
Si fresa, ni pressure. Sasa fresa, fresa ndio nini?
Pressure, si ni hiyo tu. Ungesema ni nini? Tafute
Unajua kutaja jina pesa na juu kusema jina pressure. Unasikia huyu mjamaa?
Amesemaje?
Fresa.
pressure.
Huyu mjamaa baba.
Sema vizuri kama ni hiyo.
Hata mtoto wake anasema documents.
Document.
Mike.
Si kwa hivyo. Atuambilie vizuri ya kwa usi gani?
Ndio ufanye.
Si unaweza mtuambia Mike amtembelee kwa usi gani?
Wewe ulishakula do. Hiyo do hata nikwambie huwezi itoa ba. Wewe umekula naye ba.
Isikue. Unaona isikue. Sasa amekutuma umtetee na useme mahali yako.
Sasa namtetea bana, ni ukweli.
Hiyo ni
Ama unataka nilie ndo ujue ni ukweli?
kusuria tuone kama ni serious.
Najua mi Johncena, si unajua ngani respect watu wakubwa.
Abulia tuone.
Mr. Kangi ati yo iko hivi na hivi.
Hata niulize Mike ako wapi?
Pigie simu
Hautaki
Muulize ba.
usikie.
kutuambia Mike ako wapi?
Pigia Mike tutampata tu.
Amejificha.
Mike alienda kazi.
Anajua vitu alifanya.
Ashikangi simu yangu leo nimepiga. Hello Mike.
Eh.
Habari.
Miujiza.
Vizuri.
Umekuwa ushiki simu yangu wiki mzima, umejificha wapi? Maana babako amekula pesa hapa. Kitambi amejaza kitambi, anasema amekula mali yake.
Eh. Amekula mali ya
Anakula mali ya wasichana wa Gulf.
wasichana wa?
Wa Gulf.
Oh.
Wewe umejificha wapi ndugu yangu? Tumalize hii kesi vizuri.
Saa hii niko Naivasha saa hii.
Umeenda kujificha Naivasha.
Eh, niko Naivasha saa hii.
Umeenda kujificha, si ndio? Unaona?
Ajificha.
Hapana, sijajificha.
Mzee hataki kusema ukweli. Anasema eti huko tu uko Nairobi na Nairobi mnasikia umesema uko Naivasha.
Eh, niko Naivasha saa hii.
Unafanya nini Naivasha? Tuko na keti pia.
Eh?
Tuko na Kate hapa. Huyu mzee tunataka ayuke ndani maana ameseti Madam Rose akamletea bwana ambaye walizanga na Madam Rose akamseti juzi. Sasa hii kesi imekuwa mbaya sasa hii. Madam Rose anadaiwa mtoto, Madam Rose na huyo bwana Madam Rose naye alikuwa amepotea sasa kwa miaka mingi na anakuja mtoto. Sasa unaweza tusaidiaje? Maana tunakuhitaji kufika kesho.
Sasa simungoje nakuja kazi. Kwanza asiweko ndani.
Eh?
Asiweko ndani kwanza.
Eh.
Ngojeni nikuje nisuluhishe hiyo mambo.
Utasuluhisha na nini?
Nitasaidia mahali nitaweza bana.
Amekula pesa au msichana huyu Winston ulikuwa umepewa kama mke wako mwingine, mfanye harusi. Amekula pesa zake zote mpaka simu amemkula simu, hana simu sahihi.
Amekula pesa zake?
Eh.
Acha alale ndani leo siku moja.
Eh?
Naona alale ndani siku moja sababu hajafanya vizuri.
Eh, alale ndani maana hii hata akipelekwa kwa mganga daktari maana ata nini bado tu ata afadhali sasa serikali tumgeuke kwa serikali.
Acha alale ndani saa hizi mhurumie. Acha alale ndani ya tena hiyo jinga ako nayo.
We, nimesikia unaniruka eh?
Wewe kwanza lala ndani.
Ha? Manyamaza.
Amekata. Amekata, unaona amesema pia yeye amekuruka.
Hiyo ameniruka, nimesikia ameniruka.
Na ni kijana wako.
Ama mimi naona ni kama ako na mpango na hawa juu kama sasa ameniruka.
Na ni kijana yako. Eh?
Ni kama ako pande hiyo. Si wewe umeniambia anti yake ako usi. Anaweza kuwa kwa pamoja na Mike.
Kumbe unajua hiyo. Ulisikia nayo ukadhani amesema Nairobi. Ona mshamba Naivasha baba.
Kama ni Naivasha kwa sehemu pamoja kwa
Si Naivasha. Wewe sasa huyu mjamaa anaangusha Naivasha.
Eh, anasema
Ai.
sasa amejificha kwa pamoja watu.
Huyu mtu utampeleka wapi bana? Huyu ndo mtu umeniletea nionge naye kama baba ya mtu ba.
Ah.
Winnie, habari Winnie. Winnie.
Hello.
Mambo Winnie.
Poa.
Sasa yule baba Mike nimemshika hapa hivi venye alikuwa amekuibia simu, amekukula pesa yako yote. Nishampata na ni venye tumekuwa tumeripoti kwa polisi na wewe, askari wanamshika. Arudishe pesa yako, akurudishe pesa yako.
Anirudishie pesa yangu.
Eh, mwambie kabisa hapa akurudishe pesa yako.
We, pesa yako ilikuwa ngapi unasema nimekula?
Ile pesa yangu nimekula yote.
Mimi sijakula ndoo yako hata moja.
Umekula pesa mingi yangu.
Kwani wewe uko mbali wapi? Ningejileta useme mahali huko.
Acha kukuja.
Ha? Unajua tuko pande gani?
Wewe uko wapi?
Uko upande gani nikuje?
Tuko ila mpya ya kuteremka na chini. Nimwambie wapi?
Hapo Catholic, barabara ya Catholic ya mwisho.
Catholic. Catholic mwisho.
Sawa, hiyo ningojeeni hapo.
Sawa.
Na uharakiza juu useme ni pesa ngapi ni usijana pesa yako nimekula mimi.
Pesa yangu ni bado umeniwekea na mkono hapo, ni bado umeniwekea, nimeshika.
Mi gani?
Ya alisema anasema anakuroga.
Uko na mahali umeandika nimekula? Ha?
Anasema anakupeleka kwa daktari wa Leko.
Umekula
Hatunaenda kwa daktari Aleko?
almost nusu ya Katari.
Eh. Hiyo ni uongo uko nayo kuja.
Huyu anataka kukuroga. Kwa daktari wa Leko akumalize.
Hiyo nataka sasa akinipeleka kwa daktari Aleko wanimalize tena.
Na maana mimi nimwambia tupeleke polisi. Sasa wewe chagua. Unarudisha pesa?
Pesa. Pesa si eti nirudisha saa hii.
Na mbona umemset Madam Rose, umemset kwa
Madam Rose ako na Mike na ako pamoja.
na umemset kwa na kuna bwanake watoto.
Na bwana yake watoto si ni kama ameanza kujitokeza. Si hata yeye.
Ukamset, wewe ndio umemset.
Ah, sikumseti mimi.
Ukampea namba zangu.
Sikumpea namba, sijamseti. Ni kama alifuatilia.
Sasa chenye utafanya wewe unaona aje?
Ah.
Mimi hiyo story unaisikia aje?
Mi tu nadai. Juu hata hakuna pali tunaipelekana bana. Juu mjamaa kanika mtu ananyesha juu kako na mimba.
Eh.
Fanya hivi, tuenda tu kwa Madam Rose. Rose unajua she's my aunt, lazima nimconsole.
Wewe usiongee hivyo. Juu unaweza kuwa hata huyu si andi yake. Huyu ndio ni kama mmemokota kwa njia huyu. Sioni wakiingia na Madam Rose.
Sasa kama Madam Rose ni Mkisii.
Sioni ama huyu ametoka nini huko naitwaje?
Kisumu.
Huko Kariobangi huko.
Ametoka Kariobangi.
Ni kama mmemokota huko. Huyu ndiye afanani na Madam Rose.
Jamaa naangusha ba.
Ametoka Kariobangi.
Ah, Kariobangi huko.
Kariobangi. Sasa ukipewa gari utasema unapelekwa Kariobangi, utashukia hiyo pangi hapo hivyo ama?
Mimi sitawekwa hapo tu nishuke.
Na hapo hakuna pali inaitwa pangi, ni bangi ba.
Ah, iko acha hiyo nani. Mimi naona tuachane na hii story ya huyu mtu. Aende akuje na anti yake.
Zi we.
Tuongelee hiyo maneno kama anti yake yako.
Anti yangu ni lazima bana. Huyo kwanza ndo tunamuendea John.
Akiwa tutaongea.
Fanya hivi. Fanya hivi. Acha nikupee funguo pia yule nini yule kijana akupeleke.
Wewe ukuje na yeye.
Ukuje na yeye.
Nikamna my auntie tujue.
Kuja na huyo anti yako.
Ama tuende pamoja.
Sisi wote.
Fanya hivi, tuende sisi wote. Ingia ndani, leta ufunguo. Tutafute huyo Madam Rose. Ingia ndani. Kate, tuchukue Madam Rose.
Huyo auntie lazima bana.
Anti yako lazima.
Wewe unajua sitakangi mtu anashika damu yetu bana.
Aonekane. Tunaenda.
Unatafuta ukipata nyumbani leta, sio presha kila siku madeni ya pesa.
Basi vumilia hata kama maisha ni magumu. Baby vumilia, piga goti tumuombe Mungu. Basi vumilia hata kama maisha ni magumu. Baby vumilia, piga goti tumuombe Mungu.
Omoisio mobe usilie, maisha ni kupanda na kushuka, usije ukalia sababu na njaa, bono na nuna sababu na raha. Wakati bidii watoto wasome, majirani wakikuona wanakutamani. Maisha ni kupanda na kushuka, siku hizi dunia ni duara bro. Kaka vumilia, zidi pandilia, tena palilia ndio uweze kuvuna. Bro nakupenda sitaki upigwe na shoka.
Sawa bro, ila mimi naona huyu binti so nanichanganya kisa sina do, naumia roho, wanikosa nini? Mbona nithamini? Yeah. Basi vumilia hata kama maisha ni magumu. Baby vumilia, piga goti tumuombe Mungu. Basi vumilia hata kama maisha ni magumu.